Kuna watumishi wawili katika kituo cha Ushetu kule, akiwepo daktari pamoja na dereva ambao waliitwa kwa ajili ya kusafirisha mgonjwa. Kwa jina lake anaitwa Elizabeth Jackson. Huyu ni mama ambaye alikuwa mgonjwa wa kujifungua na alifika pale, lakini baadaye alipoteza maisha kwa sababu ya ucheleweshwaji wa huduma, lakini pia kwa kosa la kuombwa rushwa kama 150,000, ambayo hii sasa ndio chombo hiki kimebaini kwamba hawa walitumia ofisi yao vibaya, na hizi hela ndio maana zimeokolewa na zitazirudishwa kwa wenyewe leo. Elimilikius Begumisa Leonard, huyu ni muuguzi ambaye alishiriki, lakini kuna mwingine anaitwa Ali Joshua Kodero, huyu ni dereva wa ambulance. Mgonjwa amefariki, kwa hiyo wasingepashwa kuomba chochote pale. Mafuta yapo, dereva yupo, rushwa ndio ambayo ilikuwa imetamalaki pale. Sasa hili jambo halikubaliki. Kwa hiyo niwaombe wale wafiwa mje niwakabidhi fedha hii 150,000 ambazo chombo chetu kimeokoa, mnarudishiwa hela zenu.
Kitendo ambacho kimetokea kwa huyo mama kuombwa rushwa mjamzito mpaka kufikia kufariki, kitendo hicho kwa kweli ni kitendo cha kinyama sana. Tunaomba hatua kali serikali ichukue kukomesha utaratibu kama huo, kwa sababu hapakuwa na haja ya kusubiri malipo yoyote kabla ya kupata huduma huyo mgonjwa.
Mimi naishukuru serikali yetu kwa kutusaidia kwa kitendo ambacho tulichofanyia kituo cha afya Iboja, kwa kutuchukulia hela zetu bila sababu za msingi, wakatunyang'anya hela yetu wakati mgonjwa wetu alikuwa anajifungua. Naishukuru sana serikali kwa kutusaidia, kwa kweli inatusimamia vizuri.
Kesi
Idara ya afya bado ni changamoto kubwa. Kwa hiyo mimi nimwombe DMO kwa upande wa Ushetu achukue majukumu yake kuwasimamia watu wake. Nimwombe mkurugenzi wa halmashauri afanye shughuli zake kusimamia watu wakuu wake wa idara, ili hawa ambao wanafanya vitu kama hivi wanajua taratibu zao, nidhamu za kazi zao, waweze kuchukuliwa hatua za kinidhamu haraka iwezekanavyo. Nashukuru sana serikali kulifuatilia hili, na mimi nashukuru mpaka limefika mwisho, na wengine wamepelekwa mahakamani, na mahakamani najua itatenda haki yake kuhakikisha wananchi. Leo hii kama tunavyoona, mtu kashaondoka, kashapoteza maisha. Sasa faida yao ni nini? Kwa sababu ya vifedha kidogo, umesoma miaka 5 ili kwa ajili ya kuisaidia familia, na wao walioko wanaoajiriwa wana familia na wazazi wao wanatibiwa kule walikotoka. Sasa wajue kwamba kama ingelikuwa ni ndugu yake au ni dada yake au ni baba yake, hali hii imetokea, yeye angejisikiaje?